Sema 2022 na bado tunaendelea kujadili mada yetu ya leo kuhusiana na demokrasia ya maelewano. Tuko katika kaunti ya Garissa, Rashid, siku tulivu, mandhari ikionyesha, lakini ngoma ya siasa zinaanza kupigwa hapa katika eneo nzima la kaskazini mashariki, na kuna kitu moja ukitaja lazima pia utaje wazee. Hiyo ni siasa, manake wana ushawishi mkubwa katika eneo hili nzima la kaskazini mashariki. Ni wao ndio wenye kutawaza viongozi, ingali wengi wanasema hali hii hawajaridhika naye, wengi pia wanasema wameridhika naye na mfumo huu. Tutaweza tu kuzungumza na baadhi ya wakaazi ili tujue tu maoni yao kuhusiana na shughuli hii ya demokrasia la maelewano ya wazee, manake kila koo katika msimu huu sasa wamejitenga kando na kujifunga ili kujadili mustakabali wa kisiasa. Yaani wanasema kila jamii wanakorokocha lugha zao, ungedhani tu chiriku wa bishana, manake msimu huu wanataka kuwa uongozini. Nitaweza tu kuzungumza na vijana ambao wanasema hali hii hawajafurahika nao. Labda utueleze majina yako na utueleze tu msimu huu wa demokrasia ya wazee unaridhika naye ama inasaidia wakazi wa eneo la kaskazini mashariki?
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Faisal Warsame, mimi ni mwanaharakati katika Garissa County. Katika demokrasia maafikiano mimi sikubaliani nayo, ila hali wazee wanafaa wahusishe vijana, akina mama na pia wanaoishi na ulemavu katika jamii. Tusipohusishwa katika mchujo, sisi kama vijana tunaletewa viongozi ambao hawawezi kuwa na maadili na hawawezi kufanya kazi vilivyo, ilhali wazee wanajua vizuri yule ambaye anaweza kufanya kazi hakuweza kufaulu katika mchujo. So ilhali mimi naweza sema kimimi na maoni yangu ya kwamba maafikiano ya demokrasia sikubaliani nayo unless hao wazee wahusishe vijana, akina mama na jamii, inclusivity. Thank you.
Labda mwanadada, utueleze tu wewe kama mwanadada unakubaliana na hii msimu wa maelewano ya wazee kutawaza viongozi? Labda tueleze majina yako.
Asante, asante sana. Naitwa Yasmin Mohamed. Mimi ni kijana hapa nakaa Garissa. Sikubaliani na hiyo negotiated democracy kwa sababu vile tumeona miaka iliyopita, maendeleo ya kaunti ya Garissa ama hata Northeastern Region si mzuri kwa vile hao wazee wanachagua watu ambao wanawajua wenyewe na si watu ambao wanapenda maendeleo. Ni watu ambao wanapendwa tu na watu wa kabila yao ama wanajulikana tu ni watu wa pesa ama ni mabwenyenye hivyo. So tukiingia kwa maendeleo, hawa watu ni watu wanaenda tu kuishi Nairobi na hawajali maendeleo ya watu wa Garissa ama wananchi. Na vile tuliona wale ambao walikataa hiyo negotiated democracy kama vile gavana wa Mandera alikataa kwa mara ya pili na akarudi, na tumeona vile Mandera iko ikilinganishwa na kaunti za Wajir na Garissa. So tungesema sisi vijana hatutaki negotiated democracy. Tunataka kupigia kura watu ambao wanafaa na tunataka kupata maendeleo na sisi vijana tujulishwe na hali yetu ijulikane vizuri. Asante.
Labda utueleze majina yako na maoni yako kuhusiana na
Shukran, shukran Faisal. Mimi naitwa Daud Budul kutoka Garissa County. Sisi kama wakaaji wa vijana wa Garissa County hatukubali negotiation democracy. Tumeona ukiangalia Northeastern sasa hakuna development. The reason behind is because of negotiation democracy. Na hii negotiation democracy, youth and people with disability, also women, they are not being involved. So we have a lot of challenges. Na hizo shida zote tunaweza tatua tukitoa negotiation democracy. Na sisi kama wakaaji vijana wa Garissa County sahihi tuko macho na hatutakubali negotiation democracy. Sasa wazee wanaamua tu na wale wale wanataka wao wanataka wanaleta kutoka Nairobi ama wao watu ambao the people we normally elect ni watu ambao wakaaji wa Nairobi. Wanakaa Nairobi County, they have a very big building of which wakikuja Garissa wanapatia wazee pesa, of which wakikuja Wajir ama Mandera wanapatia wazee pesa, then they will be re-elected again. So that one sisi hatuwezi kubali. Asante sana.
labda mwanadada utueleze majina yako na kama unaelewana na unaunga mkono.
Kwa majina naitwa Amina Elias. Mi siungi mkono negotiated democracy kwa sababu haipei wanawake nafasi. Wanawake hawaulizwi wanataka nani akuwe governor, hawapei positions.
Na nyingine ni accountability. There is no accountability. You cannot hold someone who was elected based on tribe accountable for not doing what they were supposed to do. For example, in my county, Garissa, we are so underdeveloped because someone somewhere decided to give someone from their tribe the governor's position. And that's why we are in a sorry state. And yeah, I'm against it. Yeah.
Labda hayo tu yalikuwa tu maoni ya vijana wa kaunti ya Garissa, Rashid. Yote tisa ni kwamba nguvu na uamuzi ipo kwa mwananchi wa kawaida. Ni wao wawe wajasiri wa siri na wachague viongozi wenye maadili na kuleta maendeleo. Kutoka kwangu hapa sina la ziada, Rashid, na kuregesha studioni.
Naam, sema kitu Faisal.
Wamesema wawe wajasiri wa
Kwa siri ni kwamba waeke na katika nafsi. Unajua kura takana utangaze, uende ukapige, uende zako nyumbani. Usiogope kufuata kile ambacho unataka katika nafsi yako.
Unajua akisema hivyo namuona Faisal Abbas ambaye anawania kiti cha Mandera kama gavana, anacheka sana, anasema wa.
Tutaweza kupata makini kabla Faisal atuambie, maanake maoni.